Mwambie sijui nani bwana, jamani bwana, tunaomba tuandike barua Elia Mpanzu acheze tarehe 19. Wasije wakatafuta sababu, kwa sababu wale bado usajili hawajamaliza. Si usajili tushamaliza. Tusije tukawafunga wakaanza kusingizia vibali kama jana. Shaelewa? Kwa hiyo sisi mapema kabisa tunasema kwamba vikosi vilivyocheza leo ni viwili. Kikosi cha goli 6 na kikosi cha goli 8. Sasa tutakapojiuliza kikosi cha goli 6 kipi na cha goli 8 kipi?
Lakini Ateba kule ashaanza kulipa na score.
Nani?
Ateba.
Ate?
Ateba.
Sasa na nakwambia hivi. Siwa hivi wakati tumewafunga walimuongeza mchezaji gani?
Aletwa Ateba.
Si ndio aletwa Ateba? Sasa hivi wamemleta tena nani?
Mpanzu.
Mpanzu. Ndio maana sasa ndo, yani ndio maana nawaomba Mungu TFF waruhusuni acheze mechi moja. Acheze mechi moja tu.
Hamna hofu.
Hofu ya nini? Kwa Yanga hii, kwa raha hii tunaoipata. Mimi ni mwanachama sio shabiki. Mimi ni mwanachama sio shabiki. Na ukisikia kwamba watu walokunywa maji ya bendera, mimi namba moja. Yaani bendera ile ya Yanga maji yake nimekunywa. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo na maana mimi nasema kwamba kitu kimoja, kama wanajitaka, kama wanajitaka wasilete timu. Ila kama wajipendi walete timu.
Acha masiala.
Na watazalisha mapema kabisa. Uzuri hizi mechi huwa nakuwa na upepo nazo. Hizi mechi za dabi nakuwaga na upepo nazo.
Wewe.
Yaani ndio maana nasema kwamba kitu kimoja kwamba yani mapema kabisa kama wanajipenda, kama wanajitaka wasilete timu, kama wajipendi walete timu.
Bwana, kiwango cha Wabukaji leo umekionaje?
Huyo tulishazoea, ndo kawaida yake. Kwa sababu wachezaji yani wachezaji wote waliokuwa Yanga wote wana viwango vizuri. Na ndio maana uko yani kocha huwa anaumiza kichwa. Amuanze nani ampange nani? Amuanze nani ampange nani? Akiona tu kwamba huyu anazingua anaingia hapo mtu mzee mzima mwenzie. Kwa hiyo na maana sasa Aucho, Babu Kaju, Mkude, Pacome, ai. Mdasili, mzee wa kupiga simu, zitapigwa nyingi tarehe 19.
Lakini wanasema mpaka wawe pungufu ndio mshindi.
Wakina nani?
Hao.
Wakina nani? Hao. Basi na wenyewe waambiwe kwamba mpaka wapewe penati ya mchongo ndo washinde.
Na nyinyi pia mmepata penati.
Nimesema hivi, so wamesema mpaka wawe pungufu. Na wewe waambieni kwamba mpaka wapewe penati ya mchongo ndo washinde.
Lakini wamewazidi mpaka sasa hivi magoli.
Kutuzidi vipi? Wana magoli?
10.
Sisi tunao mangapi?
8.
Tunayo?
8.
Sasa tunasema hivi kwamba kitu kimoja, juma ngapi tuna 8, tunafikisha 16.
Lini hiyo?
Tarehe 19 tunafikisha goli 16.
Subiri kwanza. Yaani kwa hiyo ni goli 8 hapo.
Ndio maana nimekutajia vikosi viwili tofauti. Nimekutajia kikosi cha goli 6, nimekutajia kikosi cha goli 8. Au ulikuwa uelewi?
Nakuelewa.
Kikosi cha goli 6 ni kile cha Babu Kaju. Kikosi cha goli 8 ni kile cha Aucho.
Kwa hapa mnaanzisha kikosi cha Aucho.
Na ndio maana nimeomba kwamba kitu kimoja ni kwamba tarehe 19 waandike barua mapema Mpanzu wacheze.
Mnawaruhusu.
Tunawaruhusu asilimia, na ikiwezekanika wazidishe wachezaji.
Haiwezekani sasa.
Kwani Zanzibar si walizidisha?
Walizidishaje?
Una taarifa hiyo? Walicheza wachezaji 14. Hii timu 14, hii 14. Sasa sisi wacheze 15, sisi tucheze 9.
MZEE wa Mashuka dharau bwana.
Hii sio dharau. Hii ndo hali halisi ya Yanga Afrika. Nielewe kitu kimoja. Hii ndo hali halisi ya Yanga Afrika. Sisi tunapoongea kitu tunamaanisha. Hatutaki kuongea kwa porojo. Na ndio maana tunasema kwamba wasilie kibali cha Mpanzu kije mapema. Wasije kama msainisha mtu afu kibali hana. Alafu nakuja kukutambulisha kusajiliwa wewe si kibali bado. Tunataka akipate mapema na waandike barua tu acheze tarehe 19. Sisi ndo Yanga, sisi ndo tumepata kilainishi, sisi ndo tunapata mafuta ya Pididi. Tarehe 19 Pididi inatumika.
Tusubirie Pididi.